Sasa kutokana hii hali kwamba inaenda vizuri na Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, tumeamua sisi kama serikali vyuo vyote vifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 6 2020. Kwa hiyo niwaombe wizara zinazohusika, hasa Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha ambayo inahusika sana katika kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Leo ni tarehe 22, si ndio? 21. 21. Kwa hiyo tuna siku 9. Hizi wizara zinazohusika, Wizara ya Fedha na Wizara ya Elimu na wizara zingine zinazohusika katika hizo vyuo, vijiandae ili hivi vyuo vitakapofunguliwa pasije tena pakawa na kero nyingine. Kama mwanafunzi anastahili kupata mkopo wake, mkopo huu umeshaandaliwa mapema, kwa sababu katika siku 9 kwa wizara ambayo iko very aggressive haiwezi kashindwa kumaliza haya na kufanya maandalizi. Na ndio maana nimetangaza mapema kwamba at least we have 9 days ambazo zitatusaidia katika kujipanga vizuri. Kwa hiyo vyuo vyote. Lakini mbali ya vyuo hivyo, vijana waliokuwa form 6 ambao wanajiandaa kwenye mitihani yao, nao watarudi kwenye shule zao tarehe 1 mwezi wa 6 2020, na Wizara ya Elimu ipange mikakati ya crash program ili vijana hawa wafanye mtihani wao wa form 6 bila kuharibu trend ya wao kuingia vyuo vikuu kama ilivyokuwa imepangwa. Ugonjwa wa corona usiwacheleweshe vijana hawa. Lakini pia kuanzia tarehe 27 na 28 mwezi huu tutaanza kuruhusu ndege za watalii kuja Tanzania. Na bahati nzuri wako wengi tu wamebuku. Kuna mashirika mengine yamejaa mpaka karibu mwezi wa 8. Hatuwezi tukaachia opportunity hii kwa kuendelea kujifungia wakati wao wameona mahali pa kuja kustarehe ni huku, na labda utalii mwingine watafanya na huo wa nyungu kama alivyoelezea Mheshimiwa Jafo, nao ni utalii wa aina yake. Kwa hiyo kuanzia tarehe 28, 27, 28 ndege zitakuja kwa ajili ya kutalii, na hatutawafungia siku 14, hapana. Akishatoka huko, akishachekiwa hapa temporarily, akamulikwa temperature yake iko below inayokubalika, physically fit, na amelipa hela yake kwa kuja huku, mwache aje. Akitaka kujifukizia akajifukizie na huko huko, na polini kule miti mingi tu, na ile mnaweza mkaitoa kama complimentary kwa watalii, itawasaidia pia kuona. Kutalii si kuona wanyama tu, hata kuona mtu anavyoweza kujifukizia na akanywa madawa ya kienyeji na akapona. Kwa hiyo niombe vyombo vinavyohusika vyote vifacilitate hili, visiwe tena kama pingamizi. Sisi tunataka business iende kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo kwenye mikoa ile watakayotembelea watalii na kwa viongozi including airport na kadhalika, tufacilitate ili haya mambo yote yaende vizuri, na vyombo vya ulinzi na usalama tulisimamie hili pia. Na katika trendi tuliyoiona ghafla, sina uhakika kama kuna mwanamchezo yoyote aliyefariki hapa Tanzania kwa corona. Kwa hiyo kuwa na michezo pia kunasaidia kufight corona. Na michezo iko mingi, kila mmoja na mchezo wake, lakini michezo ni kitu ambacho kinasaidia kupambana. Kwa hiyo nimeamua nayo michezo, kuna ligi daraja la kwanza, ligi la pili na kadhalika. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nayo ianze. Kuna michezo ya majeshi, kuna michezo ya nini. Ni lazima watu wafanye michezo. Sasa taratibu za kushangilia na kuangalia zile zinaweza zikapangwa vizuri na Wizara ya Afya pamoja na wizara husika ya michezo, Ili ile observation ya distance ikaendelea kuwepo katika transition period kadiri tunavyoenda, lakini michezo iendelee. Na kuna michezo mingi, hata michezo ya kuigiza, mtu anaweza akaigiza yuko huko yuko huko na kadhalika. Ni lazima tusijilimiti sana. Na madaktari wanazungumza herd immunity inaongezeka kama watu mnakuwa kwenye contact. Ukimfungia kutokana na literature tulizosoma kwenye nyumba, siku utakapomtoa immunity yake itakuwa imepungua by 30%. Sasa hata kukutana kutana huku tunajenga immunity, na hii itatusaidia kupambana na magonjwa, si corona tu, hata magonjwa mengine. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 michezo ya ligi hiyo iliyokuwepo na kadhalika iendelee. Katika swala hili la corona alisimama kweli. Kuna wakati fulani nilikuwa namuona kama anasimama peke yake kwenye wizara. Yeye sio doctor, sio professional doctor. Sasa unaweza ukajiuliza, mtu mwanasiasa anasimama peke yake kuzungumzia professional ya udaktari, wasaidizi wake wote waliopo pale ni madaktari, huoni ile impact. Kwa hiyo nakupongeza sana Ummy. Najua nilikutesa, sitaki kueleza mengi, lakini ni kweli aliteseka. Kwa sababu kwa siku mara nyingine alikuwa anapigiwa simu zaidi ya mara 8. Iwe saa 8, iwe saa ngapi. Na mnapokuwa kwenye vita saa nyingine kubembelezana hapana. Anajua. Lakini Ummy Mwalimu nakupongeza sana. Umeisimamia hii wizara kwa ujasiri mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kafanye kazi. Wewe ni professional, kamsaidie huyu mama. Lakini mkawasaidie pia Watanzania. Unajua kuna mambo mengine madogo tu lakini yanaleta impact kubwa. Sitaki nizungumze mkasema na msema mtu. Lakini kwa mfano wewe Mollel, kule jimbo lako uwe na hospitali ikajengwa na ikamalizwa, halafu usipeleke madawa hata kwenye jimbo lako Siha, usipeleke madaktari na uko naibu waziri, maana yake unastahili. Message sent.
Dr. Mollel, umekuja pia katika kipindi hiki ambacho tunapambana na janga la corona. Mheshimiwa Rais, binafsi kipekee nimejifunza mengi kupitia kwako, lakini kubwa ni kuwatoa hofu wa Tanzania. Watanzania wengi walikuwa wanaumwa hofu na hawaumwi corona. Kwenye hili Mheshimiwa Rais nakupongeza sana, na leo tunafurahi kwamba wagonjwa wamepungua katika hospitali. Sitaki kusema takwimu hapa, lakini juzi ulitusaidia kusema. Tulikuwa tumeanza kuandaa uwanja wa Sabasaba kuweka wagonjwa 1000, vitanda 1000. Mheshimiwa Rais, tumesharudisha ile uwanja wa Sabasaba kwa sababu hatuna haja tena, kwa sababu sasa hivi wagonjwa wa corona wamepungua hospitalini. Kwa hiyo hawa wachache tulionao tutaendelea kuhakikisha wanapata matibabu, lakini kubwa ni kudhibiti maambukizi mapya ya COVID-19. Mheshimiwa Rais, kwenye hili tunakushukuru sana sana sana. Na kuna watu walikuwa wanasema hawakuoni. Wewe ulikuwa unanipa maelekezo mara kwa mara. Nadhani katika waziri wangu nimepitia kipindi chenye changamoto, lakini nimejifunza Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nakushukuru sana. Kwa hiyo watu walikuwa hawakuoni, lakini wakiniona mimi maana yake wameshakuona wewe. Kwenye hili nakupongeza sana Dr. Mollel. Kubwa Mheshimiwa Rais, nataka kuahidi. Sasa hivi kwa kweli tunataka kuhakikisha tunasimamia mwendelezo wa huduma muhimu. Watanzania hawawezi kusubiri kupata matibabu ya kifua kikuu, ya malaria. Wanawake wajawazito hawawezi kusubiri kutojifungua kwa sababu kuna corona. Kwa hiyo sasa hivi tunasema tunataka kudhibiti maambukizi, lakini tunaenda kuweka kipaumbele katika mwendelezo wa huduma muhimu za afya. Kwa hiyo Dr. Mollel, karibu sana. Mheshimiwa Rais, naamini tunavuka salama katika hili. Tunakushukuru sana kwa uongozi wako makini.
Nataka kuwahakikishia kwamba Tanzania tunaenda vizuri, tuko vizuri, na Mungu wetu ameendelea kutusimamia.
Tulianza na Mungu, nina uhakika tutamaliza na Mungu. Hakuna mahali popote taifa lililomtegemea Mungu likashindwa. Na mimi nataka kuwahakikishia kwa dhamira yangu na mawazo yangu yanavyonituma, Mungu amejibu. Amejibu maombi yetu. Amejibu kwa kiasi kikubwa, amejibu kwa kishindo. Yale tunayoyaona ni miujiza wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, na katika maandiko anasema shukuruni kwa kila jambo. Na ndio maana nimewaomba ndugu zangu wa Tanzania watakaoguswa kuanzia Ijumaa kesho, Jumamosi pamoja na Jumapili, tukaitumie hizo siku pia kwa wale watakaoguswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuwa nikiandikiwa message na machifu. Kuna chifu mmoja kutoka Rorya kule akanambia, sisi pia tunaomba Mungu, tuna miungu yetu. Nikasema ruksa, endeleeni, kwa sababu Mungu ni yule yule ambaye tunamuomba. Inawezekana pakawa na definition tofauti.